Bwana Akili, yani tukiachana na upande huu wa ishu ya jezi, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea bwana, mambo yamekuwa yani namna fulani kama ambavyo umekuwa wewe leo unatoka na hili, kesho unatoka na hili, kesho kutwa unatoka na hili. Unajua watoto wa kiume bwana ni watu wa mikeka sana.
Sisi
Afu na wewe umekuwa ni mtu ambaye mikeka yani unaibutua. Kwanza weekend hii vipi mikeka uliibutua?
weekend
Maana umeongelea pia mechi ya Madrid pale, vipi ulibutua nini?
Atletico ndio. Wanaonifuatilia YouTube pale wanaweza kuwa mashahidi pia. Game nyingi ambazo nilikuwa nimezielezea zitakapotokea, nyingi zilitokea hivyo, lakini kwa bahati mbaya, unajua kwa jana kusema kweli, mtu yeyote ambaye alikuwa aligusa game ya Liverpool, changamoto lazima zilimkuta, kwa sababu jana Liverpool anaadhibiwa bao 1-0 kwa kwamba Liverpool ameshindwa kupata hata goli msimu huu.
Na vitoto vidogo kabisa.
Liverpool mechi zote alizocheza ni mechi moja tu ambayo hakupata goli dhidi ya Nottingham Forest alipigwa 1-0, tena ilikuwa nyumbani. Kwa hiyo na hawa vijana na wenyewe, alafu wale vijana nimewafuatilia, kumbe ni wakongwe kuliko hata Liverpool. Sababu wale vijana wameanzishwa 1886, Liverpool kaanzishwa 1892. Kwa hiyo wamewazidi kama miaka 6 hivi. Kwa hiyo Liverpool jana kwa kweli kama kuna mtu yote alimgusa, mdau yote wa mambo ya sukasuka, jana kilimlamba.
Kwaona wewe kile kulamba jana.
Mimi nisiwe muongo, jana pia mwenyewe mambo yakuwa mazuri. Japo mimi napenda sana ku stake live ile, yani tucheze live kwamba mechi imeenda half time, imerudi naona upepo. Kwa kama jana kuna mkeka mwingine nilikuwa nimeweka mechi toe goli kipindi cha pili. Hivyo ukaenda, lakini ambao ulikuwa wenyewe ule ambao tumeusuka wote YouTube na wanangu wachambuzi. Ule kweli kilitulamba kwa sababu tuliweka Liverpool apate goli au mechi itoe magoli mawili.
Okay, sawa. Wiki hii hapa kuna mechi nyingi sana. Playoff ya upande wa Champions League kwa maana ya kombe la klabu bingwa barani Ulaya. Wengi wakishuka dimbani, kina Manchester City tutawaona huko, kina Real Madrid tutawaona huko, kina Paris Saint-Germain tutawaona humo, pamoja na vilabu vingi ambavyo vimetoka kuanzia ile nafasi ya 9 mpaka nafasi ya 24. Kwa upande huu wa hizi timu ambazo zinacheza, unawashauri nini wale wazee wa ngenga, mikeka yao iende vipi?
Kwa haraka haraka kwenye mechi kama hizi, yani mimi napenda kutoa zile option za 1 and 1. Ile option ya haraka haraka, kuna game ambazo nyingi zitatoka magoli kipindi cha pili, kwa sababu wale hawajuani. Kwa hiyo kila mmoja ataingia kwa kufanyaje? Kwa kujilinda. Kwa hiyo akienda half time anakuwa ameshamsoma mpinzani kwamba okay, wanapita huku na huku na huku. Kwa hiyo zile mechi sio ukajichanganya kuweka first half itoke goli, kwa kweli kitakulamba sana. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda GG, kwa hizi mechi kitawaponza, kwa sababu hizi ni raundi ya kwanza, mtu yupo tayari nyumbani kwake, hata tena hasa wa nyumbani wapo tayari hata itoke bila bila, kwa sababu anaenda ugenini, umeona. Kwa hiyo ni mechi ambazo GG zitakuwa hazipo, lakini pia kipindi cha kwanza magoli yatakuwa machache sana. Kwa hiyo wale wa kuweka option ya kipindi cha pili na kwa masawa kuwapatia watu mtu ashinde mazima. Kwa mfano Madrid na Man City, kusema eti Man City ashinde mazima kwa sababu eti yupo nyumbani, hapana. Yaani hapo ni kujikosea sana mwenyewe. Labda kama unaweka shilingi 1500 huko sawa, lakini kama unaweka hela ya uhakika ni bora hata ukasubiri ile, sababu zile games zinachezwa muda mmoja. Ni bora ukasubiri hata zikaenda hata dakika mpaka 30 ukaona labda limetokea goli, au umesubiri mpaka first half pale na unakuja unarudi unatia kitu chako.
Okay, turudi Bongo hapa. Kuna siku ulikuwa ukizungumza vilabu hivi, gharama ya hizi vilabu. Kwa yule ambaye pia na kutazama wakati huu unaweza ukazungumza naye vilabu vya Tanzania, klabu gani ghali zaidi, lakini pia ukataja tu kama ile ni top 5 au top 10 ya hivi vilabu, namna ambavyo ranking zake zilivyo, sababu tumekuwa tusikia klabu yetu ina thamani ya bilioni ngapi hivyo, ukatutajia labda kwenye kama sio top 5 ukataja top 10 kabisa.
Top 10 imekuwa ngumu kufuatilia kwa sababu vile vilabu kuanzia nafasi ya 5 kushuka vina change change sana. Unaweza kukuta leo na Mungu kapanda kaja huku nani hivi na hivi na hivi na hivi. Mpaka kina Mtibwa unajua walikuwepo top 5, lakini sasa hivi kidogo mambo yamekuwa magumu. Kwa hiyo mimi nitakutajia tu top 3, I mean top 3 ndio. Klabu nambari 3 kwa utajiri ni klabu ya Azam yenyewe ambayo yenyewe pia imejizatiti sana kwenye kutokana na uwekezaji mkubwa wa Bakhresa.
Kwamba Azam sio namba moja.
Azam sio namba moja. Watu wengi walizani kwamba Azam itakuwa namba moja, lakini kwa mujibu wa takwimu ambazo zipo ni kwamba Azam wao wanakamata nafasi ya 3 kwa utajiri zaidi.
Na utajiri kiasi gani?
Na utajiri wao ni milioni 1 na milioni 1 za hizi ni euro, sio pesa za Kitanzania, ni milioni 1 kama na laki 3 hivi za Kitanzania. Umeona ehe. Wakati nambari 2 ni Yanga ambaye ana utajiri wa milioni 2. Alikuwa na milioni 1.8 mpaka mwaka jana mwezi wa 5. Mwaka huu mwezi wa pili hapa takwimu zinatoka na milioni 2 naye.
Kajitafuta kafika sehemu fulani. Nadhani pengine hata ile kufika shirikisho, ile fainali, kuja mpaka kukutana na Mamelodi, zile zimewaongezea thamani. Kwa hiyo wana milioni 2 utajiri. Na hapo klabu ya kwanza ni klabu ya Simba, wao wana milioni 3 kamili. Kwa hiyo Simba wao ndio matajiri zaidi hapa Tanzania, wakana milioni 3 ambao kibongobongo ni kama bilioni 9 hivi. Yes, bilioni 8, bilioni 9 za Kitanzania.
Na klabu ambayo ina mashabiki wengi Tanzania kwa zile top 3 unaweza pia nayo ukaenda nayo.
Klabu za wenye mashabiki wengi pia vivyo hivyo, Azam pia wao pia. Mimi nitaongelea kulingana na kwanza hapo hapo pazuri sana. Hapo nitaongelea kwanza upande wa jezi ambazo zilikuwa, yani sababu mashabiki pia tunapima kulingana hata na jezi zinazonunuliwa. Kwa hiyo nitaelezea kuhusu jezi na nitaelezea pia mashabiki ambao wanakadiriwa. Umeona eh? Kwa mfano kama klabu ya Azam yenyewe iliuza jezi zaidi ya 120,000 mwaka 2023, 2024 I mean mwaka jana, jezi zaidi ya 120,000. Lakini pia klabu ya pili ikawa klabu ya Simba, klabu ya Yanga I mean yenyewe iliuza jezi zaidi ya 400,000. Klabu ya Yanga hata Ally Kamwe pia mlimsikia, ambao mlimsikia jezi zaidi ya 400,000 na ngapi na 30 sijui. Pia klabu ya Simba ndio ilikuwa klabu ya kwanza ikiuza jezi zaidi ya 600,000. Umeona eh? Kwa hiyo kama kwa linki hiyo sasa, pia hata upande wa mashabiki imekuwa hivyo hivyo, japokuwa mashabiki hao ambao tunawapima hapa hatutawapima wale mashabiki actual, kwa sababu huwezi kupata takwimu ile exactly kwa mashabiki wa Yanga ni wapi, lakini tunakadiria kutokana na impression ya timu inavyokuwa, mwitikio uwanjani, ile appearance ya mashabiki, lakini pia hata ile pia hata jezi pia zimeingia kwenye kupima mashabiki. Simba wao walikuwa na mashabiki kama milioni 14 mpaka mwaka jana mwezi wa 12 wanavyotangaza wao, lakini pia Yanga akawa na milioni 12, maana Simba amemzidi Yanga milioni 2 mashabiki. Umeona? Alafu pia Azam yeye akaja akawa na mashabiki milioni 1 kama na 800,000, wao wakiwa nafasi ya tatu pale kwa mashabiki. Kwa hiyo maana Azam kama na milioni 1 na 800,000, Yanga unaona gap ya Yanga na Azam karibia milioni 11, sio gap dogo. Kwa hiyo timu zenye ushawishi zaidi ni Simba na Yanga ambao kwa wenyewe wamekadiria, sababu Tanzania sisi tulivyokadiriwa watu ambao wanapenda mpira Tanzania nzima katika wale milioni 61 ni watu karibia milioni 28 ambao wanapenda mpira. Kwa hiyo katika wanaopenda mpira mashabiki milioni 14 ni mashabiki wa Simba, milioni 12 ni mashabiki wa Yanga. Lakini baadhi ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga wao wameona wakashabikia Azam, huwa hawaeleweki wengine, mara watoke huku waende huku, watoke huku waende huku, ndio maana wakafanya ikafika ile milioni 1 ndio.
Okay, tukija kuangalia namna ambavyo soka la wenzetu linaendeshwa pale Hispania, huwezi ukamkuta mtu labda anashabikia timu labda kama Real Betis anaenda kushabikia Real Madrid. Unaona hicho kwa hapa kwetu kikiwezekana, labda timu kama ambavyo tunaona labda Mbeya Kwanza au tunaiona Tanzania Prison. Tanzania Prison, basi mashabiki wa Mbeya pale wakawa ni mashabiki wa Tanzania Prison, wasiwe Simba na Yanga. Hicho kitu kwa hapa kwetu kinawezekana?
Kinawezekana, lakini ni mkakati wa long term plan, kwa sababu kwa mfano kama wenzetu imekuwa rahisi kufanya hivyo kwa sababu timu zote ambazo unazionaga pale nyingi zinatoka nyumbani, yani kwenye miji fulani. Kwa mfano ukianza Valencia pale ni mji uko pale Valencia, Sevilla pia wao wanatokea pale Sevilla, umeona Madrid pia pale pale wapo pale Madrid. Kwa hiyo wenzetu wana ule, yani wana ile motivation toka zamani kwamba wamesharisishwa mpaka mtoto akizaliwa anapelekwa uwanjani, tunaona tutoto tule tumevalishwa jezi kama ni Real Betis kamevaa na jezi ya Real Betis. Kwa hiyo tangu akiwa kadogo kanafundishwa kabisa kwamba timu yako hiyo ni hii hapa. Lakini kwa sisi Tanzania imekuwa ngumu kwa sababu hata lile soko la naweza kusema media ndio imesababisha hata hizi timu za Simba na Yanga zenyewe ndio zimechukua ule ufalme, na hata kama wataanzisha hiyo utaratibu wa kusema upo Njombe ushabikie Njombe mji, upo Mbeya ukashabikie Mbeya City au Tanzania Prison, upo Tanga ushabikie Coastal Union, inawezekana vizuri, lakini inatakiwa kuwe na long term plan, hasa serikali ikitia mkono, kwa sababu hapo kinachohitajika cha kwanza ni motivation, kwa motivate wale mashabiki watoke kwenye ule usimba, yani ule usimba na Yanga ambao umewatawala, kujaribu kuuzima upungue, ili wale mashabiki wengine waanze kushabikia timu zao. Kwa hiyo kama huo mkakati kweli serikali na TFF wakaweza kuutengeneza, wakawa na mpango huo na wakawekeza pia, sababu hapo kunahitajika uwekezaji pia, kwa sababu timu kama Namungo unaona pesa zake ni ndogo, haiwezi kuproduce jezi zaidi ya 100,000, 200,000, iende ikapoteze pesa. Umeona, hata matawi yake tunaona ni machache sana. Kwa hiyo ingetokea kama serikali na TFF pia wanaingiza mkono wao, wanaamua kwamba sasa hivi tunaingia na mkakati wa kusema kila mji timu ya pale mjini tayari iwe tayari na supporters, iwe na ile impression yenyewe kama yenyewe nje na hii nani na Simba na Yanga pamoja na Azam kidogo na yenyewe. Mimi nadhani hiyo kitu inawezekana vizuri kabisa, na mimi ningekuwa mtu wa kwanza, yani mimi hata TFF wakiniita wakasema nikawe mimi ndo nikapewa hicho cheo cha kusimamia hiyo kitu, mimi pia ningeweza, kwa sababu najua mbinu namna ya kutoa watu kwenye ile idea ya Simba na Yanga kuwaleta kwenye kushabikia timu yao ya nyumbani.
Okay, ukiachana na hili suala la kuvitoa vilabu mashabiki kushangilia vilabu vyao ambavyo ndiko ambako chimbuko lao liliko, kuna ranking za dunia ambazo vilabu vyetu vya Tanzania hapa tuliangalia, ukasema siku moja it means kwamba hata Simba anamshinda Leicester City, hata sijui nani anamshinda nani. Kuna mashabiki ambao hichi hawakijui, licha ya kwamba Leicester City ana uwanja wake, ni timu kubwa ambayo tunaiona inacheza ligi kubwa duniani na nini, lakini unakuja kwenye ranking za dunia Simba yuko namba ya juu kuliko yeye. Hili nalo kwa upande wako pia mashabiki kuweza kuwaelezea namna ambavyo pia wakaelewa ilivyo na nini na nini ambacho sasa hawa wanaotoa hizi ranking wanachokitazama zaidi.
Kwanza unatakiwa ujue kwamba kwa mfano kama umeangalia mashindano ya kombe la dunia, wangesema tunachukua timu bora ziende kombe la dunia, basi pengine hata timu za huko Afrika zisingekuwa zinashiriki, kwa sababu ukimchukua Mwafrika aende akashindane na kwa mfano Norway, Norway si hawajashiriki kombe la dunia ya msimu uliopita. Tuseme tuchukue ile kwa mfano iliyoenda Kameruni, waende wakacheza na Norway, unaona kabisa akina Haaland, akina Odegaard ni wachezaji wakubwa, wao wanaweza kupata matokeo, lakini wakaweka kitu kinaitwa ile zile I mean pots, kama ilivyokuwa pots, kama ilivyokuwa kwenye ligi ya mabingwa, kama vipi kwamba nyinyi kama mpo Ulaya shindaneni nyinyi kama nyinyi, zitoke timu 12, hizo ndio zitaenda kwenye kombe la dunia. Nyinyi South America shindaneni nyinyi kama nyinyi, zitoke timu sita. Nyinyi Afrika shindaneni nyinyi kama nyinyi, zitoke timu tano. Kwa hiyo hivyo na hivyo, na taifa ambalo lipo free pekee kwenda kwenye kwa mfano kama kombe la dunia ni taifa la Australia, kwa sababu lenyewe halina nchi nyingine, ndio ipo peke yake. Sasa nirudi kwenye huku upande wa vilabu, kwa mfano kama Simba na Fiorentina, Inter juzi kafungwa na Fiorentina 3-0. Lakini utaamini kwenye renki za FIFA Simba na Fiorentina, Simba ipo juu kwa ubora, umeona. Lakini Simba vipi akutana na Inter Milan na Inter Milan kitachotokea? Tunaona kabisa adhabu itakuwa nzito sana. Lakini wanachokipima wao wanaangalia legends zile, alafu wanakuja wana compensate kwa overall. Ndio maana kama darasani mtu wa kwanza mpaka mtu wa mwisho wanatafuta ile wastani wa wote nyinyi, wanasema hii shule imepata wastani wa 63. Umeona eh? Kwa hiyo ndio kitu kinachofanyika pia hata kule kwamba timu za Afrika zenyewe kama zenyewe, Simba wote tunaona performance yake kwa Afrika tayari ana jina zuri, nafasi aliyopo ni nzuri. Kwa hiyo tayari ile nafasi pale inambeba, zikiwekwa linki za dunia, wao watakuwa wanaangalia kwa wastani. Umeona, hawataangalia kwamba Fiorentina wewe kucheza na Simba utashinda, wanaangalia kwa ule wastani wenyewe wa points zile. Kwa hiyo lazima tu Simba atakuwa juu ya Fiorentina, Simba atakuwa juu ya Leicester City, kwa sababu Simba wao wakienda kwa mfano Afrika, mashindano ya kimataifa, Simba amefanya vizuri. Wakienda kwa Leicester City, UEFA amefanya nini? Hajafanya chochote. Ameishia tu hatua za makundi, kipindi kile amechukua mpaka ubingwa, akashindwa kufika hata nusu finali 2017 ile. Haya, wanakuja wanaangalia Fiorentina, UEFA amefanya nini? Mara mwisho kushiriki tumesahau. Lakini kamfunga juzi Inter na timu bora na ina wachezaji wazuri kabisa. Umeona? Lakini ndio hivyo, kwa hiyo wanachoangalia kwenye region yako ile points zako ulizozikusanya, umekusanya point ngapi? Wakimchukua na Fiorentina, wakimchukua na Leicester City pale Uingereza, ehe, umekusanya point ngapi kwenye mashindano ya ujumla? Kwa ukija kuangalia unakuta Simba ana pointi nyingi kuliko kina Leicester City, kuliko kina Fiorentina wale, na amewazidi parefu sana.
Okay, ishu nyingine ambayo bwana Kilian mimi nataka tuzungumzie ni kuhusiana na uzao wa Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi. Wengi wanasema ufalme wa Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi umekufa kwa sababu kwa mara ya kwanza kwenye tuzo za Ballon d'Or wote wawili hawapo, licha kwamba msimu ule uliopita kule Lionel Messi alitokeza, lakini Ronaldo hakuwepo kabisa. Msimu huu wote wawili hawapo. Wiki iliyopita kule mtoto wa Cristiano Ronaldo alifunga takriban goli kama 9 yeye mwenyewe. Juzi mtoto wa Lionel Messi goli 11 anatia kambani yeye mwenyewe. Unaona uzao ule wa Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi ukija kutesa kwa mara nyingine kwenye upande wa soka?
Naweza nikasema pengine kama wazazi wao Messi na Ronaldo wao watawatengenezea msingi mzuri, watoke kule waliko huko Al Nassr, lakini pia huko Inter Miami wawalete pale Ulaya, kwa sababu soka wote utakapolizungumza duniani hapa tunazungumza Ulaya. Huwezi kusema umeng'aa. Brazil pale kuna wachezaji wazuri, kuna kijana mmoja pale Palmeiras, hiyo timu ya Crefisa, dogo anacheza mpira mtamu sana, yaani ukimwangalia unajua dogo ni player, lakini hawezi kuonekana kwa sababu tayari haupo kwenye eneo ambalo watu wanatazama sana soka. Ukienda kwenye appearance sasa hivi, juzi zimetoka linki za kwenye na I mean ni wale transfer market wale walitoa zile linki za mataifa ambayo yanahudhuria sana uwanjani, umeona eh? Lakini mataifa yote pale top 10 nzima ni Ulaya. Kwa kama nyinyi mpo huko Brazil, mpo huko Kenya, mpo wapi, mnatakiwa mpambane, mtoke huko mliko mje Ulaya. Kwa hiyo mtoto wa Messi na mtoto wa Cristiano Ronaldo kama wazazi wao watawatengenezea miundombinu mizuri, kwa sababu tayari wana experience kubwa na tayari wana brand. Unajua sometimes unaweza kuwa hata wewe sio yani hauna kitu lakini ile brand ikakubeba. Kwa hiyo wale madogo brand inawabeba.
Kama watafanikiwa kwa mfano mtoto kama wa Diego Simeone, si umeona? Baba yake ndio vile kamfanyia connection, mtoto kaingia kwenye soka, anaonekana anacheza mpira. Haaland the same, babake alikuwa ni kocha, lakini pia sasa hivi kamuunganishia mwanae, kaenda pale Ujerumani kapiga kazi Dortmund, sasa yupo Man City, ni bonge moja la star. Umeona wachezaji wengi tu akina Thuram wale, wazazi wao wapo na wapo kwenye hiyo football. Kwa hiyo kama wewe wazazi wako wanakuwa wapo kwenye football, wanatakiwa kutengenezea wewe miundombinu mizuri ili ufanyaje, ili uweze kupata nafasi maeneo ya Ulaya, hapo ndo utacheza mpira. Kwa wale madogo watoke kule Inter Miami, yule dogo juzi nimeona magoli yake yote kama Messi, kama Messi yule wa Barcelona kipindi kile kadogo kadogo kanaenda hivi chuma. Madogo alifunga magoli mazuri sana. Lakini pia mtoto wa Cristiano Ronaldo naye, alafu dogo anaonekana ni hatari sana kwenye mambo ya mashuti haya. Kada babake sio amemlisha manini. Dogo ana shoot power sana. Kwa hiyo ni hivyo, watoke kule waliko waende Ulaya.
Okay, alimewahi kuzungumza meneja wa Al Nassr akasema ya kwamba Cristiano Jr anaweza akapanda kwenye senior team mapema tofauti na watu ambao wanamtarajia, kwa maana msimu unaokuja wakiwa na umri wa miaka 16 huenda akaenda kuitumikia Al Nassr ambayo ni senior team ambayo yuko baba yake mapema zaidi, tofauti na wengi ambao wanatarajia aje akacheze na umri wa miaka 18 huko ndo aje akacheze soka. Labda hiyo inaweza ikawa ni ufunguo wake sasa yeye kutoka pale na kurudi Ulaya, au pia inaweza ikawa ni njia ya baba yake kustaafu soka.
Mimi naweza nikasema kitu ambacho dogo kitamsaidia sana, tuachane na Al Nassr, kitu ambacho kitamsaidia sana mimi naona ni timu yake ya taifa ya Ureno. Yaani dogo kama akiitwa na timu ya taifa yule, akawa hata kwenye timu ya under 17, akaanza kucheza mpira pale, akaweka appearance yake pale, akaonyesha kitu, basi ni uhakika hata Sporting Lisbon watamhitaji. Sporting Lisbon na Al Nassr timu kubwa Sporting Lisbon. Kwa hiyo Sporting Lisbon wakimhitaji, akarudi pale nyumbani akapiga kazi kidogo, tayari njia yake inaanza kuonekana ya mafanikio. Yaani mimi naamini kutoboa kutoka Al Nassr uje urudi Ulaya, na nimeona Robertson yule, I mean Henderson. Henderson najua alienda kule Uarabuni, akaona mambo magumu, akakimbilia Ajax. Sasa na wewe muda mwingine ukiona mambo magumu ni bora ukarudi Ulaya. Yaani Ulaya kule ndio kila kitu. Kwa hiyo dogo Cristiano kama anataka afanikiwe, mimi namshauri, mimi kama mimi privately kwamba kijana, andaa mikakati mizuri, onyesha performance nzuri, nenda kwenye timu ya Ureno, pale Ureno onyesha performance nzuri, hata kutaka Sporting haina shida. Sporting timu kubwa inashiriki UEFA, inashiriki mashindano mengi makubwa. Cheza pale, uonekane Ulaya, ung'ae, sababu za hizi timu za saizi zilivyo hazikununui kwa ajili ya mashabiki. Timu kama Uingereza pale, Neymar angenunuliwa pale hata Newcastle pale, angepiga kazi, lakini karudi Santos kule kwa sababu hawanunui kwa ajili ya mashabiki, wananunua kwa lengo la kutaka kupata trophies, wanahitaji vikombe, wanahitaji timu ifanikiwe. Kwa hiyo dogo Cristiano anatakiwa apambane, aonyeshe kiwango cha timu ya Portugal. Baada ya hapo sasa timu zingine za Ulaya ndo zimuone. Yeah.
Na kwa upande wa baba yake, sababu aliwahi kumuomba baba yake asistaafu soka mpaka yeye atakapoenda kucheza naye. Yamkini ikawa labda ndio njia sasa ya Cristiano Ronaldo kustaafu baada ya kucheza na mwanae.
Wanaweza kutengenezea hata hiyo itakuwa ni dramatic pia. Unajua mpira sio tu bububu, dramatic pia tunapenda. Kwa hiyo ikitokea Cristiano Ronaldo ana staff, afu tunaona kabisa mlisi ni mwanae, na Cristiano Ronaldo ameshaweka rekodi nyingi, hiyo pia inawezekana rekodi moja hapo pia ikawekwa na isije kuvunjwa. Hata Messi pia ana huo uwezo kumshawishi dogo janja yule. Yeye anapomaliza pia na staff dogo janja anaingia. Yeah. Kwa hata hiyo ni njia nzuri sana na mimi nitapenda kama nikiona hivyo.
Bwana, nashukuru sana Kilian.
Asante sana, lakini cha kumalizia ni kwamba hii kitu nilikuwa sijajua hata mimi. Unajua naonaga Messi anabadilishana jezi na wachezaji, huwa sielewi, lakini kumbe bwana Lionel Messi hajawahi kubadilishana jezi, yani hajawahi kumuomba mchezaji yeyote abadilishane jezi, lakini yeye mwenyewe amekiri kwamba ni mchezaji mmoja tu ambaye amewahi kumuomba abadilishane naye jezi, Zinedine Zidane kwenye El Clasico. Kwa hiyo huyu ndio mchezaji pekee. Ukiona Ronaldo Messi sio anabadilishana jezi na mtu, hajawahi kumuomba. Aliwahi kumuomba ni Zinedine Zidane peke yake ndio amewahi kuomba jezi na Messi. Au wengine wote huwa wanamfuata wenyewe, hata muda mwingine ndani ya pitch mechi inaendelea, mablaza ehe, tunapotoka bwana jezi. Lakini yeye mwenyewe kumuomba mtu jezi, ameomba Zinedine Zidane peke yake. Yeah. Hapo Nashukuru sana.
Bwana, shukrani sana. Bwana, umeipata kali na kubwa zaidi kwa sababu natumaini ulikuwa ufahamu, lakini umefahamu ya kwamba Lionel Messi amewahi kumwomba mchezaji mmoja tu jezi kubadilishana pale uwanjani, na unajua pia kuomba jezi kuna kuwa na sifa yake, kwa sababu wengi wanaenda kuziweka kwenye makumbusho zao na kubaki na historia kwamba nimewahi kukutana na huyu mwamba, nimewahi kucheza na huyu mwamba. Na wewe pia yamkini pia ukawa unatamani kuchukua jezi ya mchezaji mmoja ambaye unamkubali, yamkini hapa nchini Tanzania au duniani, sijui ni nani, unaweza ukacomment hapo na sisi moja kwa moja tutashuka na ile komenti yangu. Mimi niite VACA Sama Vika Saba langu jina, endelea kukaa karibu zaidi na Rimoy TV pamoja na Digital kwa ajili ya taarifa na habari mbalimbali kote ulimwenguni. Usisahau kulike, kushare na kucomment, lakini pia wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe ili kupata habari na matukio mbalimbali kote ulimwenguni. Yalla, Rimoy TV.